Wakenya nawaomba, hii generation yetu ya Gen Z hatutaki tribalism. Ndio maana hawa jamaa tuliwatingisha. Mbosa hii system ya Gen Z tukishika sote kama Wakenya tuvunje hii tribalism. Wa jamaa watakuwa, wa jamaa ni watu kama hawafiki hata wa 10. Ni ma DVD, Ruto, Raila, Kalonzo. Wa jamaa wafiki hata 20, si Wakenya ndio wengi. So hii siasa ya ukabila hii na mirengo jamaa tutoeni. Okay. Okay, honorable member Speaker, nashukuru kwa hii nafasi unipatia. Wabunge wenzangu, amjambo. Okay, mimi nimekaa pale muda mrefu. Nimesikia watu wakiongea kuhusu Mount Kenya, mara Ruto 5 tena, Ruto 10, 15, mara Ruto 50 years. Lakini mimi najiuliza kitu kimoja. Maana ukiongea sasa hivi kuongea kuhusu Mount Kenya na Ruto, ukiongea kuhusu Mount Kenya unagusa Gachagua. Tudanganyane, hata si Uhuru sasa hivi. Ni Gachagua. Lakini pia watu wa Mount Kenya pia wanasema huku hatutaki Ruto maana Ruto aliweka Raila pale ndani. So mimi najiuliza, hawa jamaa wote watatu hawa wakati wa election, hawa jamaa walikuwa wote pamoja, Raila akiwa anampinga Ruto na Ruto akiwa anampinga Raila akisapotiwa na Gachagua, huku Martha Karua akiwa nyuma ya Raila. Leo hii sasa Martha Karua amekuwa rafiki ya Gachagua. Alafu Raila mwenye akipingana na Ruto wanakuwa marafiki. Hamuoni kama si Wakenya ndio wajinga? Hamuoni kama si Wakenya ndio wajinga? Maana ni hawa jamaa tu ndio bado hawa jamaa wanne hawa bado ndio wamerudi tena pale pale penye walikuwa wanatuambia huu ni mbaya, huu ndio mzuri. So mimi kwa nasema hivyo Wakenya, mimi maoni yangu tofauti kidogo na hii mambo ya siasa ya ukabila na Mount Kenya na nini. Mimi nilikuwa nasema hivi, 2027 tukae chini tufikirie tutachagua kiongozi gani mwenye hata angalia Nyanza kama Wajaluo na hata angalia Mount Kenya kama Wakikuyu na hata angalia Coast kama Wagiriama. Mimi nataka tuchague kiongozi mwenye atatuongoza kwa njia nzuri. Hata kama ni Maraga. Tusiangalie jamaa ana pesa ama nini, ama sijui nasikia mwingine anasema hapa kiyetu, oh, Ruto anakuja Mount Kenya 3,000 3,000. Leo ukipo 3,000 na economy ya Kenya hata siku mbili itaisha kama una familia utakaa hata siku wiki moja. Sababu mpo 3,000 na Ruto. Yeye anapata 3,000 akienda zake Nairobi anachukua mabilioni. So mimi ningeomba bana wa Kenya bana, tukisimama hapa bana, hizi bunge ni za kutujenga sisi kama wa Kenya kifikra. Maana kuna wengine fikra zetu ziko tofauti. Mwingine anajua zaidi, mwingine anafanya research kama mwingine, kama professor pale anaitwaga professor. So tuangalie kitu yenye itatujenga. Hata kama ni Kalonzo, bora tuchague kiongozi mwenye ataongoza hii taifa letu, si kwa ubaguzi, si kwa ukabila na si kwa mirengo. Ndio maana hata national anthem inasema, "E Mungu, nguvu yetu ilete baraka." Ukiangalia national anthem vizuri vile inasema, inaongea kila kitu. Haki iwe ngao na mlinzi. Tunataka kiongozi atatufanyia haki. Si kiongozi kwa sababu Raila yuko pale, sasa si Wajaluo tuko sawa. Mimi John Mbadi ni CS, mimi Mjaluo nafaidika na nini? Si niko juu ya mawe hapa. Mwingine Ruto ni Mkale, ni president. Kuna Wakale hata hana hata kibarua. Hata huo wa Mount Kenya labda hata amemshinda. So tusiangalie mambo ya wale jamaa. Wale jamaa wametu brainwashed. System ya mzungu anatumia hapa Kenya kututawala. Kuwa bana, acha nishike Raila niweke hapa, nitupe mwingine nje. So please bana wa Kenya nawaomba, hii generation yetu ya Gen Z hatutaki tribalism. Ndio maana hawa jamaa tuliwatingisha. Mbosa hii system ya Gen Z tukishika sote kama Wakenya tuvunje hii tribalism. Wa jamaa watakuwa, wa jamaa ni watu kama hawafiki hata wa 10. Ni ma DVD, Ruto, Raila, Kalonzo. Wa jamaa wafiki hata 20, si Wakenya ndio wengi. So hii siasa ya ukabila hii na mirengo jamaa tutoeni. Tufanyeni siasa ya kujenga taifa letu for the good future wa watoto wanakuja nyuma. Asanteni.